Irukana, rekura. Yeah. Ushaka iki? Nakozeho, urumva witeguye kurwana? Sawa, dore nakozeho. Aha ngo ni amaki waziritse? Iyi nkoni uvuga ugendana wamushyizeho biragenda bite? Sawa.
Hello, hello guys, is a girl hii na leo niko maeneo fulani na guys, kama huja subscribe mazee, fika pale kwa channel yangu subscribe na usisahau na kupiga kengele. Kila siku tunawaletea mshene. Mshene ni mingi hapa guys. Guys, acheni niwaambie mambo imechemka vibaya sana. Juzi tumekuwa na pasta mwenye alikuwa anashika mwanamke sehemu zake za siri. Leo hii nimejionea mambo nikashangaa. Mwanaume anashika mwanaume mwenzake kadudu yake na ako serious. Kai anadara hiyo kitu vizuri, anaidara akimwombea, sijui anamwombea aende akapate bibi ama anamwombea aende akazae ama anamwombea afanye nini, ama hiyo kitu yake isimamangi. Guy, mi nimejionea mambo. Acha nitawaekea hiyo video guys, muione, muniambie kama huyo ni pasta wa ukweli mazee. Wale mkiona hiyo video mtashangaa. Imagine kuna washirika wengine wako tu hapo, mtu ametulia tu hapo anaangalia pasta akishika mwingine sehemu zake za nini za siri, na umetulia tu unaendelea kuomba, Baba nisaidie katika jina la Yesu Kristo, Baba nisaidie. Unasaidiwa nini? Shame on you. Mapasta wenye mnashika watu sehemu zao za siri, mnaibisha watu, mnaibisha mapasta wengine. Nonsense.
Watafanya watu waache kuenda church.
Watafanya watu waende waache kuenda church. Mi kwanza nakuanga fiti nikijiombea tu hapo kwa nyumba. Nikiamka asubuhi naomba, nikilala naomba. Lakini hii kanisa hii makanisa zenu mnajengea watu washirika, mshirika akikuja unaanza kumshika sehemu zake za siri. Guy, acheni niwaambie wasee. Hey, huyu pasta anadara huyo mwanaume, nyege nayo ako nayo. Kudara yenye amemdara hapo wasee, mi nimeshangaa. Director wangu umejionea mambo.
We, yaani wanamdara ya. Hey. Hadi anamuingiza mkono kwa trouser.
Imagine anamuingiza mkono kwa trouser, anadara hiyo kadudu yake.
Maajabu. Yaani sijui what I know.
Sijui alikuwa anataka kusikia size yake. Labda sasa huyo pastor yeye ni mwanamke na alikuwa anataka huyu mwingine akuwe nini?
Surely.
Akuwe mwanaume. So ndio maana alikuwa anashika hiyo size ndio aisikizie vizuri. Guy.
Lakini jo hapana.
Lakini tunaelekea wapi? Imagine tangu hii mwaka ianze. Hii mwaka nayo ilianza na sarakasi mingi. Pasta wa ninyandue, pasta sijui ho, wa kushika matiti, wa kushika Wase. Guy, aki hii tabia imefika hadi kwa makanisa. Surely. Hata heri nijiombee tu kwa nini? Kwa nyumba yangu kuliko kuenda church niende nikashikwe shikwe. Aki huyu pasta anamdara mwanaume mwenzake na washirika wengine tu wako hapo wanaendelea na kuomba, Baba nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Hapo lobo lobo lobo, sijui wanaongeanga ni Ui!
Wanaitanga ku speak in tongues.
Sasa hizo ni mawot? Hizo ni mawot? Ui! Mi mambo nimejionea wallahi, sijawahi ona hii. Nitawaekea hii video muone na mcomment hapo chini kama pasta anafaa kushika mtu sehemu zake za siri. Imagine ni mwanaume mwenzake surely. Sasa hizi ni gani? Kwanza nikiangalia kuna watoto, anaonyesha watoto nini? Anafunza watoto nini? Imagine wewe mama mzima, baba mzima, bado unaendelea kukaa kwa hiyo kanisa, mwanaume mwenzako akishikwa shikwa. Hai. Haki sijui hao watu wanakuanga wamebebea watu nini.
Ama wanakuanga na kamuti.
Kitu kaa hivyo.
Hao watu hukuwa na kamuti juu hakuna vile utakaa vizuri Anita, mtu akushike sehemu zako za siri na uko church.
Hata sio, hata achana na mimi. Mi sioni venye kuna watu wengine hapo washikwi, watu machua, washosho, wababu, lazima kuna wenye hawa si wako na akili.
Yes.
Sioni venye mtu ako na akili hapo hivyo atakaa hapo, aone mwingine anashikwa na hata react.
Imagine nako hapo anaendelea tu kuinua mikono akiomba, Baba nisaidie, baba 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 baba.
Ai. Anaomba.
Nonsense. Guy, sasa hey, wanaomba Mungu mgani? Ama hey, wallahi mi nimejionea mambo. Guys, hebu mniambieni kama hii inafaa pasta ukienda kanisani akushike sehemu zako za siri. Unajua, acha nikwambie Anita. Kuna church zingine siwezi taja majina yake, lakini hapa tu ziko tu hapa around hapa Nairobi tu karibu na mahali tunaishi. Nishaienda, pasta anakukatia. Na huyo pasta ukimwangalia ako age ya babako.
Ai, pastor.
Huyo pasta ukimwangalia ako age ya babako, wasichana wake ni wasichana wakubwa hata kuniliko. Na pasta ananikatia vizuri, anakwambia eti ho, he, kwanza nakumbukanga, sitawahi sahau, nilikuanga shule nikiwa 16 years, nilikuwa high school.
Ai.
I think nilikuwa kama sikuwa form 3 nilikuwa form 4. So niliendanga church ingine kuombewa juu ya mtihani. Huyo pastor akaniambia eti nitoe panti angalie kama utu tunini tumemea. Jesus.
Ai. Walai.
Wallahi aliniambia hivyo.
Alikuwa anataka kuangalia fudhe. Alikuwa anataka kuangalia fudhe kazi meme.
Si ndio?
Walai. Kai.
Guy, wala haki ya Mungu mimi siwezi danganyana. Mimi nishaiambiwa hivyo.
We. Mi sijaipatana na pasta kama
Nikaenda nikahama kwa hiyo church, nikaenda kwa ingine. Juu mimi hiyo nilikuwa mdogo, sikuwa najua mambo ya wanaume, unaona? So nilikuanga naambiwa ukiongea na mwanaume utapata ball. So unaelewa ile kudanganya tulikuwa tunaambiwa.
naelewa.
So nilikuwa naambiwa ukiongea na mwanaume ama mwanaume akikuguza utapata mimba, na hiyo itakuwa vibaya, atakuwa amekuharibia shule. So nilihama kwa hiyo church, ni hapa tu Nairobi, si mbali. Nikaenda kwa church ingine. Sasa kuenda kwa hiyo church ingine, na yeye pastor akaniambia, we msichana, unione after tumemaliza church. Sasa vile tulimaliza church, mi nikaenda kwa ofisi yake nini kuona pastor. Nilienda kumuona akaniambia, unajua msichana uko mzuri, msichana sijui nini, nakutaka na usiwahi sema, usiwahi ambia bibi yangu, usiwahi ambia watoto wangu, na nitakuwa nakuja kwenu, nikikuja kwenu kuwa nini, kuwaombea, tunaachwa na wewe, naambia mamako nataka kukuona. Mi pastor aliniambianga hivyo. Mi tangu niache kuenda church hapo wase. Mi naendanga church nikienda home ushago. Nikienda ushago ndio naendanga church. Lakini huku Nairobi mazee siwezi.
Wase hukuwa Nairobi wamekuwa fake.
Wanabeba watu ufala. Hao mapasta wanabeba watu ufala. Sijui wamejichanganya. Kai. Sasa leo hii ndio huyu pasta ametokea anashika mwanaume hiyo dudu yake. Eti anamwombea, anajifanya anamuombea.
Tikosa namshika vizuri.
Anamshika vizuri, anaisikizia kama mwanamke, anaidara.
Kwani hiyo pasi ni gay?
Ai, huyo pasta huyo ni gay mazee.
Hiyo pasi ni gay.
Mazee huyo ni gay.
Kwani ni gay?
Huyo pasta
Alafu mwenye anafinya kwa zile.
ako anasikia raha, anasikia raha, anasikia raha, anasikia raha.
Hadi unajua sasa mwenye hatujui ni analia uchungu ama analia utamu.
We analia, huyo analia utamu. Analia utamu. Wase. Huyo naye analia utamu. Guys, maze, hebu subscribe na upige kengele hapo, tutaendelea kuwaletea udaku juu hii naye hii ya mapasta imezidi. Hakuna vile nitakuja kwa church uanze kunishikashika vile unataka. Niheshimu bana. Hii mali ni ya mtu mmoja, si ya kila mtu.
Wa!